Utajiri ni mindset.
Mm.
Yaani ukiwa maskini wa fikra, hata hela uzishike ngapi huwezi kuzimanage.
Mm.
Katika kitu ambacho ni rahisi sana kwenye haya maisha ni pesa.
Mm. Mm.
Ukijua tu jinsi ya kuijua, kuielewa na akili yako ina imani zipi juu ya hiyo pesa au unaipata.
Mm.
Ukiwa maskini, asilimia kubwa utakutana na watu wenye mindset za kimaskini. Ni mzazi yeye ana mindset ya kwamba mtoto lazima aende shule, afanye hivi na hivi na hivi, sawa.
Mm.
Lakini kizazi cha sasa hivi tupo kwenye kizazi cha mtandao.
Mm.
Mtu anaweza kawa na talent, hajasoma sana lakini talent yake ikamfikisha mbali. Wanaotulea au wakubwa zetu wanalazimisha mifumo ya zamani tu iapply sasa hivi. Mtoto wa kike, wewe kama baba ujue uwepo wako kwenye maisha ya huyo mtoto wa kike yanamjengea yeye, na uwepo wako sio kwamba physically, uwepo hadi emotionally, unamsikiliza, unakuwa na muda naye, kila kitu. Mtoto wa kike unamjengea namna ya kupokea mapenzi. Mtoto wa kike anamwangalia mama kama role model, mtoto wa kiume anamwangalia baba kama role model. Kwa tukifeli kwenye hayo malezi, ujue tumefeli, tumemfelisha mtoto wa miaka 20 baadaye, 10 baadaye, sio wa sasa hivi.
Mm.
Yaani kwa sasa hivi tunaweza tukachukulia poa.
Kwenye maisha bana, huwa kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi unapaswa kuyafahamu, na tunapozungumzia maisha ni scope kubwa sana. Kuna watu wao kazi yao ni kujua tu mindset ya mtu iko vipi, the study of human mind wanaita hivyo. Hawa ni wana saikolojia ambao wao kimsingi wamekuwa ni watu muhimu sana kwenye jamii zetu, kwa sababu wanaweza kutatua matatizo yale ambayo hayawezi kuonekana, huwezi kuyashika wala huwezi kusoti kwa hela wala kwa nini, bali kwa kuzungumza tu na kupewa tu faraja kwamba tufanye hichi tufanye hichi. Hata ukienda hospitali unaweza ukasema mtu anaweza akaonekana kama anaumwa ugonjwa fulani, kumbe mwisho wa siku akahitaji tu mtu kukaa naye kuzungumza ili uweze kusoti haya mambo. So leo hii nimeamua kumwalika mwanasaikolojia tunaja kuzungumza, anaitwa Muno. Nimekuwa nikivutiwa sana na maudhui yake huko Instagram, jinsi ambavyo watu wanaweza kusoti matatizo yao, namna ambavyo watu wanapata healing, unaitwa hivyo, si ndio?
Aha, ni hilo.
Yeah, so nazungumza naye hapa mambo mengi sana. Tutazungumzia maisha kwa ujumla, tutazungumzia mahusiano, lakini pia na pesa.
Sawa.
Mambo vipi sister?
Poa kabisa, habari ya kazi.
Safi, tuko poa. Mambo yanaenda.
Kabisa kabisa, hakuna cha kulaumu.
Okay, hongera sana kwa huduma nzuri ambayo unaitoa.
Asante, asante sana.
Na okay, sawa. Watu pengine watakufahamu. Nini ambacho kilikuvutia zaidi mpaka ukaamua sasa niende darasani nikasomee saikolojia?
Unajua kusoma saikolojia huwa mara nyingi napenda kusema kwamba ni wito.
Mm. Mm.
Sasa ili ujue una wito, lazima upitie zile changamoto ambazo zitakuhitaji wewe uhitaji mwanasaikolojia.
Mm. Okay.
Yaani ili uwe psychologist mzuri, lazima uwe umepitia changamoto ambazo umeweza kuzishinda ndio ukapata zile solution ambazo unaweza ukawapa watu wengine.
Mm. Mm. Okay.
Yaani ili uwe therapist, lazima ushajua maumivu yanayotokana na traumas, maumivu yanayotokana na kuteseka na maisha, kuteseka na umaskini.
Mm. Okay.
Yaani wewe ushapitia huko kote, ili ukija kumwambia mtu njia za kufanya, wewe ni testimony namba 1.
Mm. Mm. Okay.
Kwa mimi kama mimi tayari ni victim.
Okay.
Victim wa hayo mambo ambayo yalihitaji mwanasaikolojia, issue za afya ya akili, issue za kukata tamaa, issue za kuona kwamba siwezi, issue za kuona umaskini.
Mm.
Yaani hayo matatizo yote kupita kwenye kile kipindi ambacho ni cheusi sana, alafu ukaweza kutoka na ukang'ara.
Mm. Mm.
Ndio unaona anahitaji kushika wenzangu wengi ambao wanapitia hizi changamoto na hawana msaada wowote.
Mm. Okay.
Yes.
Unadhani maisha ya binadamu, mafanikio au kutofanikiwa, yanaanza kwenye ubongo wake, yani mindset?
Of course, kila kitu ni kuanzia kwenye ubongo. Watu wanatengeneza uhalisia wa maisha yao kupitia ubongo wao.
Okay. Na nini ambacho kinamjenga binadamu kuwa na positive mindset ya maisha?
Sana sana asilimia kubwa ni binadamu ana ubongo wa aina mbili.
Mm. Mm.
Ana subconscious, ana conscious na subconscious mind.
Mm.
Sasa ile subconscious mind ndo iliyobeba uhalisia wa maisha ya mwanadamu.
Mm.
Na hiyo subconscious mind huwa imebeba imani, hisia na kila kitu.
Mm.
Kwa zile imani ambazo zinatengenezwa na binadamu kwenye makuzi, kwenye experience, ndo zinamtengenezea mtu kuwa na maisha fulani. Kwa mfano, ili wewe uwe na positive beliefs za hela, lazima uwe umekulia kwenye mazingira ambayo unaona pesa ni positive.
Mm. Mm.
Yaani walokulea, experience uliopitia, waliotengeneza ile belief kwenye ubongo wako ndo wanakufanya wewe uamini kwamba pesa ni rahisi kuipata. Same applies kama umekuwa kwenye mazingira ya kuona pesa ni ngumu, hiyo ni belief ambayo unaipata inakaa kwenye ubongo wako, hata ufanyeje huwezi ukaitoa bila kufanya kazi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kinachomjenga mtu kuwa na positive mindset ni kutokana na makuzi, experience alizopitia na kazi yeye anavyojifanyia yeye mwenyewe.
Mm. Okay.
Haijalishi umetokea makuzi gani, lakini ukishaamua tu kwamba mimi nilipotokea imenifanya niwe na negative mindset, unaanza kuireprogram sasa ili uwe na positive mindset.
Mm. Okay, kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba mtu ambaye amekulia kwenye familia ya kimaskini
Ndio.
kama ataishi katika mfumo ule ule anawezekana naye akaja kuwa maskini, na mtu aliyezaliwa kwenye familia ya kitajiri ana probability kubwa ya kuja kuwa tajiri na yeye kwa sababu ya mazingira ambayo katoka. Otherwise kama mtu huyo aamue ajifanyie kazi.
Ajifanyie kazi. Ndio. Kwa sababu utajiri ni mindset. Yaani ukiwa maskini wa fikra, hata hela uzishike ngapi huwezi kuzimanage.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa utambue tu jinsi unavyoona pesa ndio jinsi utakavyoipata.
Mm.
Ukiweza kuifanyia kazi, pesa ni rahisi. Mimi katika mafunzo yangu huwa nasema katika kitu ambacho ni rahisi sana kwenye haya maisha ni pesa.
Mm.
Ukijua tu jinsi ya kuijua, kuielewa na akili yako ina imani zipi juu ya hiyo pesa, au unaipata.
Mm. Wanasema pesa haitafutwi, pesa inategwa.
Pesa haitafuti, pesa unakaa unaivuta.
Yaani yenyewe ipo tu, ni wewe sasa.
Pesa unatakiwa tu ujue namna gani ya kuipata.
Eh.
Hamna kuitafuta, kuitafuta inakimbia, inakimbia, inakimbia.
Okay. Mfano kwa mtu mwaka 2024 alikosea sehemu akadondoka, ikiwa ni mwanzo wa mwaka huu, unadhani nini anaweza kafanya akawa sawa?
Ndio. Cha kwanza atambue kwa nini alidondoka. Kwa sababu kudondoka ni effect, lazima ujue sababu ya kudondoka.
Mm.
Sababu ya kudondoka inawezekana labda ni tabia zako wewe mwenyewe, maana mara nyingi watu huwa wanasahau tabia zao, wanakimbilia kulaumu watu.
Mm. Mm.
Angalia tabia zako ambazo zilikufanya udondoke, kama ni uvivu, kama ni ulevi, kama ni chochote. Alafu angalia namna ambazo utaanza kutoa hizo sababu kwa kuanza na wewe kabla hujageukia watu.
Mm. Mm.
Yaani kama ni tabia zako wewe mwenyewe ndo zinakuangusha, zibadilishe hizo tabia, kwa sababu hao watu wanaokuzungusha, ambao wanaokuzunguka kutokana na hizo tabia umewavuta kulingana na ile tabia. Kwa hiyo ukibadilisha tabia utavuta watu tofauti. Tunaita ni frequency. Yaani ukibadilisha vibration yako unaenda kukutana na watu kwenye frequency sawa na ile vibration yako. Hapo umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani kwa mfano ukiwa maskini, asilimia kubwa utakutana na watu wenye mindset za kimaskini. Understand? Ukianza kubadilisha mindset yako, utaanza kukutana na watu ambao na wenyewe wameanza kubadilika. Mtafika point utakutana na watu ambao mnaelewana. Ukisema hela sio ngumu na yeye anaona hela sio ngumu. Naweza kutengeneza hichi kiasi cha pesa na yeye anaona, anaamini hicho kwa sababu tayari kipo kwenye subconscious mind.
Okay.
Naelewa eh?
Sawa. Unajua dunia inabadilika. Matatizo ya miaka ya 1990 tofauti na ya sasa.
Sahihi kabisa. Kabisa.
Kuna mabadiliko ya kiteknolojia na vitu vingine. Kwa sasa hivi wewe kwa uzoefu wako unadhani ni changamoto gani kubwa ambazo zinapelekea watu kuwa na msongo wa mawazo katika karne hii hapa au mwaka huu 2025, miaka hii ya sasa modern?
Yaani sana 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 ni mitandao.
Mm.
Alafu kingine ni mindset. Tunarudi kwenye mindset, sawa?
Mm.
Wazazi wetu wanajaribu kurithisha imani zao kwenye vizazi vya sasa hivi bila kuangalia kwamba imani walizokuwa nazo kipindi hicho hazi apply sasa hivi.
Mm.
Kwa mfano, I'll give you an example. Mzazi nisichukuliwe vibaya, simaanishi shule ni mbaya, nasema yani mzazi yeye ana mindset ya kwamba mtoto lazima aende shule, afanye hivi na hivi na hivi, sawa.
Aha. Mm.
Lakini kizazi cha sasa hivi tupo kwenye kizazi cha mtandao.
Mm.
Mtu anaweza kawa na talent, hajasoma sana lakini talent yake ikamfikisha mbali. Sasa kwa kuwa wazazi wanalazimisha ile imani au mfumo wa zamani kwa huyu mtoto, huyu mtoto anapitia msongo wa mawazo wa kwamba hichi kitu ambacho anakitaka yeye from within hakipati na anabidi apite kwenye misingi ya wazazi.
Mm. Mm.
Jamani, sijasema kusoma sio. Kusoma ni muhimu, nimetoa tu mfano kwamba wanaotulea au wakubwa zetu wanalazimisha mifumo ya zamani tu iapply sasa hivi. Kwa hiyo msongo wa mawazo unatokana na hiyo kukosa kazi, na sio kukosa kazi, kulazimisha kazi iwe namna fulani, mapenzi pia, watu social media ndio kipengele kikubwa sana, watu wanafanya comparison ya maisha yao na watu wengine ambao hawajui.
Mm.
Addiction mbalimbali na kadhalika.
Okay.
Magonjwa, hivyo ni vitu vyote, umaskini, ni vitu vyote ambavyo vinafanya mtu awe na msongo wa mawazo.
Okay.
Yes.
Familia ina mchango gani kwenye kumtengeneza mtoto kuwa na confidence kwenye maisha yake?
I say familia ina mchango mkubwa, I would say mchango namba 1. Kwa sababu mtoto anapozaliwa anakuwa ni pure, yani ubongo wake hauna hofu. Kwa akikua kwenye mazingira ambao wanaomzunguka wanamtia hofu, hiyo hofu anakuwa nayo mpaka mwisho. Akikua kwenye mazingira wazazi wake hawamsupport au wanamwambia kila siku unafeli, labda kweli anafeli shule, unamwambia kila siku unafeli, huna unachoweza shule, maisha yashakushinda, yani ndio kitu anachokisikia kila siku.
Mm.
Kwa hiyo yeye anaamini inawezekana kweli, kwa sababu hawa ni watu wanaonizunguka, wanaweza kama wananijua kunizidi. Anapokuwa huyu mtoto anakuwa na ile ile hofu aliyozaliwa aliyokuwa nayo. You understand?
Mm.
Tofauti na mtoto ambaye amekuwa na wazazi ambao wana upendo, wazazi ambao wako na yeye emotionally na physically, wazazi ambao wanamuelewa, wazazi ambao wanatamani afike mbali. Kwa maneno tu, sio lazima hata kwa vitendo. Unakuta mzazi anaambia mimi naelewa unaweza. Mimi kwa mfano, mimi wazazi wangu, yani ni wazazi ambao wamenielewa sana.
Mm.
Naweza nikasema wamechangia sana mimi kuwa hivi nilivyo kuliko jamii.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa kuna mtindo wa maisha wa tofauti. Baba anatoka anaenda kazini, mama anatoka anaenda kazini. Mtoto mdogo ana miaka 2, saa nyingine hata miaka 2 haifiki, mwaka mmoja tu, mtoto anaachwa na mfanyakazi.
Ndio.
In which mifumo yetu sisi tuzungumzie Tanzania kwa sababu tuna experience, tunaishi hapa.
Ndio, kwa kweli.
Wenzetu wana babysitters wale ambao wanakuwa ni professional, wamesomea kabisa, watu ambao wana akili, anasema kwamba wanauelewa juu ya kulea mtoto na maadili na kila kitu.
Nani? Exactly.
Lakini sisi unazama zako tu unachingwea, unamchukua mtoto mdogo na miaka sio 10 alishindwa shule au hajasoma, unamleta hapa anakuwa mlezi wa mtoto wako.
Mnamweka tu hapo.
Hii inamwathiri vipi mtoto, na pia ni jambo zuri pia hili?
Hapana, kwa upande wangu kama mwanasaikolojia hapana. Kwa sababu mtoto anahitaji malezi ya baba na mama, kwa sababu kwa mfano na mtoto wa kike.
Mm. Mm.
Mtoto wa kike, wewe kama baba ujue uwepo wako kwenye maisha ya huyo mtoto wa kike yanamjengea yeye, na uwepo wako sio kwamba physically, uwepo hadi emotionally, unamsikiliza, unakuwa na muda naye, kila kitu. Mtoto wa kike unamjengea namna ya kupokea mapenzi, namna ya kujua mapenzi, namna ya kujua kwamba kumbe male figure inatakiwa ni treat hivi. Umeelewa? Mtoto anajifunza kupitia male figure ambayo ni wewe baba yake, kama anakuona kila siku.
Mm.
Sawa? Kwa anavyokuwa anakuwa na hiyo pattern ya kuona kwamba kila mwanaume au male figure yoyote yupo kwa ajili ya kunilinda, kwa ajili ya kunielewa, kwa ajili ya namna yote kama baba yangu alivyofanya. Sasa ukiwa haupo, huyo mtoto anakuwa kwenye mazingira ambayo hajui namna ya kupokea mapenzi, hajui mapenzi ni nini, hajui anatakiwa treatiwe vipi.
Mm.
Sio lazima na mwanaume, hata na jamii, yani hajui kuyadefine mapenzi. Na ndio maana watu wengi wanaoteseka na mapenzi, ukija kufuatilia wadada, yani wanawake, ukija kufuatilia vizuri unakuja kugundua kwenye kukua kwake hakukuwa na male figure ambayo ilikuwepo 100%. Either mzazi alifariki au alikuwepo lakini hana habari au alimtelekeza na mama yake. Kuna namna fulani tu baba hakuwa strong, yani uwepo wa baba haukuwa strong, understand?
Karibu.
Lakini pia uwepo wa mama kwa mtoto wa kike unamfundisha jinsi ya kujipenda yeye mwenyewe na kujifunza jinsi ya kupokea mapenzi. Kwa mtoto anajifunza kwa kumwangalia mama, mama anapokeaje mapenzi kutoka kwa watu wanaomzunguka, yaani yeye anavumilia vingapi.
Mm.
Kwa akikua kwenye mazingira ambayo mama ni strong enough, anamwangalia mama yake kama role model na yeye anakuwa kama mama yake, anammirror mama yake.
Mm. Mm.
Na ndio maana kwenye maisha ukutana na wanawake ambao wana struggle sana na mipaka, yani let's say kwenye mahusiano, tutumie mifano ya mahusiano kwa sababu ina apply sana.
Mm. Mm.
Wanawake ambao kwenye mahusiano wanashindwa ku move on kutoka kwenye toxic relationships, hawana mipaka, hawawezi kujisimamia kwenye mipaka yao. Asilimia kubwa utakuta kwenye kukua kwao mama hakuwa strong. Ulezi wa mama ulikuwa sio ule unaotakiwa, kwa sababu ungekuwa unaotakiwa huyu mtoto angejua kwamba hapa sistahili, hapa sitakiwi kuwepo, mimi ni wa thamani sana, siwezi kukaa kwa mwanaume anayenipiga, siwezi kukaa kwa mwanaume anayenitesa, najua thamani yangu, you live.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi kuwepo physically na emotionally kwa watoto wao. Mazingira ya maisha sasa hivi yanatufanya tusiwepo, lakini tujitahidi, yani tujitahidi sana tusimuone mfanyakazi ndio kwa kuwa tu ashamlisha mtoto, ashamogesha ndio inatosha.
Mm.
Haitoshi. We need kuwepo kabisa kwa watoto wetu.
Okay.
Yes, inamjenga.
Sawa, ni kweli kwamba wazazi, baba na mama, wana mchango mkubwa sana kwenye kujenga imani ya seme kujiamini kwa kijinsia kwa mtoto. Mfano, baba Anamjenga mtoto wa kiume kujifeel kwamba mwanaume anatakiwa kuwa hivi. Mfano mimi nitolee mfano tu, mwanangu ana tabia anasema mimi mwanaume humu ndani.
Kwa sababu anakusikia wewe.
Sasa namwambiaga tu kwamba you're a man, unajua you're a man, you're strong. Mimi mwanaume hata akiumia naweza nikamwambia, hey, nikwambie men are strong.
Unamjenga. Mama,
Umeelewa? Anajua. Lakini pia kwa mtoto wa kike, mama anamfundisha mtoto wake jinsi ya kuwa mwanamke. Lakini hii contradiction iliyokuwepo sasa hivi, kila mtu kukimbia majukumu yake katika kulea mtoto kwa kuamini kwamba pesa inatosha kumlea mtoto, inasababisha kutengeneza hiki kizazi cha watu ambao mwanamke anajihisi mwanaume na mwanaume anajihisi ni mwanamke.
Ana adapt kulingana na wanaomzunguka. Yaani anajilea. Kwa kifupi anakuwa hana mwongozo wa kujilea, anajilea. Of course, yani inachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Yaani mtoto wa kike anamwangalia mama kama role model, mtoto wa kiume anamwangalia baba kama role model.
Okay.
Kwa tukifeli kwenye hayo malezi, ujue tumemfelisha mtoto wa miaka 20 baadaye, 10 baadaye, sio wa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi tunaweza tukachukulia poa. Lakini baadaye huyu mtoto atateseka sana kwa sababu hana mwongozo kwa jinsi ya kuwa mwanaume masculine.
Okay.
Yes.